Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Ndugu wapendwa katika Kristo, ni Jumamosi katika juma la 8, kipindi cha kawaida mwaka B wa kanisa, na mama kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yustino, shahidi. Somo la kwanza linatoka katika barua ya Mtakatifu Yuda, aya ya 17, tena 20 b hadi 25. Somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 11 aya ya 27 hadi ya 33. Wapendwa, Kristu ana nguvu juu yetu. Kristu ana nguvu juu ya maisha yetu. Wakuu wa Wayahudi wanataka kujua mamlaka ya Yesu yanatoka wapi. Lakini kumbe, badala ya kumuuliza Yesu ni kwa mamlaka gani aliweza kuyatenda yote aliyoyatenda, wao wangerudi kwenye dhamiri zao na kujiuliza mamlaka yao yanatoka wapi. Walikosa kutambua kuwa mamlaka yao yalitoka kwa Kristu. Hivyo hawakumpa Kristu nafasi ya kusema na kuyaendesha maisha yao, bali kila wakati walitafuta kila namna ya kumhukumu yeye. Je, mimi na wewe, sisi tunatambua mamlaka alionayo Kristu katika maisha yetu? Tukitambua hili, tutamruhusu Kristu ayaongoze maisha yetu na atende atakavyo katika maisha yetu. Tutakuwa vyombo vya kutenda kazi ya Mungu katika dunia yetu ndogo, katika familia zetu na kadhalika. Kumbe, kumjua Kristu ni kutambua kuwa yeye ana mamlaka katika maisha yetu, na sisi sote tupo chini yake. Hivyo, tutamsikiza yeye kwa maana yeye ni Bwana na Mungu wetu. Na tukimkosa, tutasema kila mara kama mzaburi, nafsi yangu inakuonea kiu, e Bwana Mungu wangu. Hivyo, nasi kwa mamlaka ya Kristu tutaweza kufanya mambo mengi, kwani bila yeye tunayoyapanga na kuyatenda yataporomoka. Mtakatifu Yuda anatuhimiza kubaki katika mafundisho ya mitume na kujijenga kikamilifu katika imani. Kwa kutambua kuwa Kristu alikuwa mamlaka kwao, mitume walimfuata na kutenda miujiza mingi kwa mamlaka ya Kristu. Imani yao ilisimama katika Kristu. Naye mtakatifu wa siku Yustino anatupa mfano mwema leo, kwani alibaki katika mamlaka ya Kristu akisaidia kujenga imani na kutetea Ukristu kupitia maandishi yake. Pia alibaki katika mafundisho ya mitume akielezea jinsi kanisa la mwanzo lilivyokuwa linaadhimisha mafumbo matakatifu, hasa yale ya ubatizo na Ekaristi Takatifu. Kumbe leo basi tumuombe Mungu atujalie neema ya kumwacha yeye ayatawale maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristu milele. Amina.